Bwana wake wakati ni mzee, akaona kwamba ni kitu kabisa kwamba hakiwezekani kabisa, hata iweje. Lakini ukizidi kusoma huku chini, wale malaika wakamwambia Ibrahimu kwamba kwa nini mke wako Sara amecheka? Lakini Sara akataa sema kwamba sijacheka. Akamwambia, lakini panapo majira kama ya mwakani nitakuja na Sara mkeo atapata mtoto. Ahadi ya Bwana imenenwa, lakini wamekaa wanisubiria kwa hamu kwamba ipate kutimia. Ahadi ya Bwana imesemwa, wametulia kwamba Mungu amesema kwamba atatenda, wakaendelea kusubiria, wala kuchelewa kuzimia moyo, wakaendelea kumcha Bwana usiku na mchana. Ahadi imesemwa juu ya maisha, ahadi imesemwa juu ya familia. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa siku ya leo ya kwamba kuna mambo ambayo umejua na Bwana juu ya maisha, ukaona kana kwamba hayapati kutokea, ukaona kana kwamba imechelewa kabisa, wala halitawezekana juu ya maisha. Nataka nikwambie usizimie moyo wala usikate tamaa. Ahadi ya Bwana ni hakika na amina. Alisema juu ya Ibrahimu na ikatokea vile vile. Alisema juu ya Elizabeti pamoja na Zekaria kuhani ikatokea vile vile, na aseme tena juu ya maisha yako na ikatokea juu ya familia na juu ya kazi yako na juu ya biashara yako na juu ya ndoa yako na juu ya watoto wako, maana ahadi ya Bwana ni hakika na amina. Glory, haleluya! Ahadi ya Bwana ni hakika na amina. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usife moyo, hapana, wala usizimie moyo. Nataka nikwambie kuna majira ambayo kwamba rafiki wanaweza wakutenga kabisa, wakuacha.